Nashukuru kwa kuungana nami tena leo hii katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na huu ni muda wetu mimi na wewe kufahamu yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali, lakini kubwa ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Nikufahamishe tu kwamba leo hii katika, kama ulivyosikia katika habari kuu, serikali kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza kusimamisha shughuli zote za michezo kusimamisha shughuli zote za michezo hapa nchini kutokana na mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni vema sasa kila mmoja angeanza kutafakari na kuchukua hatua tahadhari jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu hapa nchini. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amethibitisha kupokea ujumbe wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF Wallace Karia kukutana kesho na kufanya kikao cha kujadili baadhi ya mambo ikiwemo ajenda hiyo ya kusimamisha ligi na kutoa mustakabali wa ligi kuu pamoja na ligi mbalimbali za shirikisho hilo. Pia bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo amevunja pambano lake la ubingwa wa dunia dhidi ya Jack Culcay ambalo lilipangwa kufanyika Machi 21 huko Ujerumani. Sababu kubwa ni hiyo ya ugonjwa wa corona. Taarifa kamili anakuja kuisoma hapa ni Casus Agwanda
Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupitia kwa rais wake Wallace Karia ameelekeza kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kuu kuitisha kikao cha dharura kesho Jumatano. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amethibitisha kuwepo kwa kikao hicho kitakachobeba ajenda ya kujikinga dhidi ya mlipuko wa virusi vya korona.
Tutakuwa na kikao hicho cha kamati ya uongozi ya ligi kwa ajili ya kufanya maamuzi na mustakabali wa ligi zetu kwa hapa tulipo, lakini pia unajua kwamba tuna huo ugonjwa wa corona, si ndio? Serikali imeshatoa matamko mbalimbali. Sasa na sisi kama bodi pia tumejitathmini, tumeona tuwe na hicho kikao cha dharura ili tuje na tamko kuhusiana na ligi zetu.
Na kuhusu changamoto zinazojitokeza katika ligi daraja la kwanza, hususan ligi inapoelekea mwishoni, Kasongo ameeleza kuzipatia utatuzi.
Niwahakikishie tu Watanzania, niwahakikishie michezo yote ambayo itakayochezwa ambayo tutakuwa tumeifanyia tathmini kwamba inaonekana kwamba ina riski kubwa ya kuweza kuharibika kwa maana ya kufanywa mambo tofauti na mpira wa miguu, kwamba bodi ya ligi tuko karibu na tutapeleka wasimamizi, lakini pia tutahakikisha kwamba michezo yote inachezwa siku moja ili kuondoa sitofahamu yote ambayo inaweza kutokea.
Na virusi vya ugonjwa wa korona vimevunja pambano la ubingwa wa dunia WBO katika uzito wa Super Welter kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na bondia wa Ujerumani Jackie Culcay lililokuwa lifanyike Potsdam, Ujerumani. Promota wa bondia huyo Jay Msangi akiwa na wadhamini wake kampuni ya Swahili Flix inayowakilishwa na Steve Nyerere wametangaza rasmi kuwa pambano hilo halitokuwepo tena.
Jana tulikutana na uongozi wa ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, tuliweza kuzungumza nao, lakini vivyo tulipata upande wa Baraza la Michezo nchini Tanzania pamoja na TPBRC, shirikisho la ngumi nchini Tanzania, pamoja na udhamini mkubwa ambao tuliupata kutoka kwa Swahili Flix ambao walikuwa wanarusha pambano hili. Baada ya majadiliano yote kwa pamoja, tuliridhia kwamba pambano hili lisitishwe na lipelekwe mbele mpaka siku 30 ambazo tutaziangalia jinsi gani kwamba mwenendo wa corona unavyoendelea.
Kwa hiyo tukasema kwamba tuwatangazie Watanzania, Swahili Flix inaungana na dunia na inaungana na Watanzania wote, na kizuri zaidi imewahimizia hadi wasanii ambao wana mikataba na Swahili Flix kutumia muda wao huu katika Instagram zao, Facebook zao, badala ya kuona wanapiga picha wamevaa vimini. Sasa hivi tunatakiwa tupige picha ambazo tunanawa mikono, tumevaa gloves au ile mask. Na bondia wetu naye ameahirisha.
Pambano hilo lilitarajiwa kufanyika Machi 21 na kuonyeshwa live kupitia mtandao wa Swahili Flix wenye haki ya kurusha matangazo hayo hapa nchini.
au ile Max. Naam, kiungo Nemanja Matic wa Manchester United mpaka 2021 atasalia katika klabu hiyo ya Manchester United baada ya kuongeza mkataba leo hii. Taarifa kamili anakuja nayo Master Tindwa.
Klabu ya Manchester United imemwongezea mkataba mpya kiungo wake Nemanja Matic ambao utamalizika mwaka 2021. Matic mwenye umri wa miaka 31, mkataba wake wa awali unatarajiwa kumalizika mwezi Juni mwaka huu, hivyo angekuwa huru kujiunga na timu yoyote kwa uhamisho huru.
Nyota huyo wa kimataifa wa Serbia ambaye mwanzoni mwa msimu alipoteza nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza mpaka akawa hana uhakika wa kuwepo kwenye klabu ya Manchester United, alifanikiwa kurejesha nafasi yake baada ya Paul Pogba na Scott McTominay kupata majeraha ya muda mrefu. Mpaka ligi na michuano mingine inasimama kwa sababu ya virusi vya korona, Matic amesaidia Manchester United kucheza michezo 11 bila ya kupoteza. Mwanzoni mwa mwezi Machi, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer aliviambia vyombo vya habari kuwa ana 100% Matic atasaini mkataba mpya.
Asante sana sana Master Tindo kwa taarifa hiyo. Nafikiri hii ndio njia ambayo unatakiwa kutumia endapo utakuwa katika mikusanyiko ya watu ambavyo hauwezi kuepuka, kwa mfano kwenye daladala, kwa mfano sehemu ambayo ofisi yenu labda ina watu wengi, kwenye migahawa ya vyakula au kwenye kituo cha daladala. Kwa hiyo hii nafikiri ndio njia ambayo unatakiwa au unapaswa kuitumiwa ili kujikinga na virusi vya korona. Nikushukuru sana wewe kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Asante sana Harris Kapiga. Asante sana wewe pia kwa kuwa nasi. Endelea kuitazama Clouds TV. Shukran Hussein Miayo. Shukran Jose Mwanahapa. Tukutane tena kesho hapa saa 1:30 za usiku.